Na hiki nataka niwaambie, aliyesimama hapa ni rais.
Oye, nani kama mama? Heshima kwa mama kwa kazi kubwa anayofanya ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama kwa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia. Tena thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Watanzania.
Morogoro oye!
Piga vigelegele kwa mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Hamjambo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawasili katika maeneo haya ya Msangu Stendi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nadhani nirudishe maiki kwa wenyeji kwanza, alafu tuendelee.
Morogoro oye! Morogoro oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wenzangu, wana Morogoro wenzangu, asalamu alaikum. Ndugu zangu wana Morogoro, niwaombe tuwe watulivu. Rais wetu anatupenda na ndio maana katika mikoa ya kwanza kabisa kuitembelea akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Morogoro. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wako kwetu, na sisi nataka tukuahidi Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, tunakuthamini na tutakupa ushirikiano ili yale ambayo uliahidi mwaka 2020 Watanzania waweze kuyapata kwa kishindo. Mheshimiwa Rais, katika mkusanyiko huu viongozi wote wa mkoa wako hapa. Ningeomba kwa haraka haraka utambue uwepo wa kamati ya usalama ya mkoa kwa popote popote mlipo, mnyoshe mikono. Ningeomba utambue uwepo wa viongozi wetu wa chama. Tuna katibu wa chama wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wawili, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wetu wa chama mkoa na dharura Mheshimiwa Rais amewakilishwa na viongozi wetu wa chama hao niliowataja. Naomba utambue uwepo wa mstahiki meya wa manispaa yetu ya Morogoro. Naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, umeniletea timu nzuri na imeshaanza kuchapa kazi, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniimarishia timu ya kusaidiana na wao ili kutimiza malengo yako. Mheshimiwa Rais, tunao waheshimiwa wabunge, karibia wabunge wote wako hapa Mheshimiwa Rais, wamekuja kukupokea. Lakini pia tunao waheshimiwa madiwani wa manispaa hii na wilaya zingine wako hapa Mheshimiwa Rais, naomba wanyoshe mikono popote walipo. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Morogoro wako hapa. Wananchi wa Morogoro tupunge mkono wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuja na tunaishukuru serikali yako unayoongoza. Tuseme kwa kweli Mheshimiwa Rais, katika kipindi ambacho nimefika yako mambo makubwa ambayo yamekwisha kufanyika. Kwanza, elimu bila malipo Mheshimiwa Rais imeendelea kutolewa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais tulipata bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule zetu, kwa maana madarasa, mabweni, maabara pamoja na nyumba za walimu na samani za madawati. Aidha Mheshimiwa Rais, mji wetu na manispaa yetu inazo changamoto kubwa za maji. Maji ni moja ya tatizo kubwa sana Mheshimiwa Rais katika manispaa yetu ya Morogoro. Kwa sasa tunazalisha maji milioni 37 na mahitaji ya wananchi wa Morogoro ni karibia milioni 70 Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maana yake ni karibia asilimia 50 ndio inayozalishwa. Ziko kata ambazo zimejengwa hivi karibuni na zinakuwa kwa kiwango kikubwa. Kihonda, Tungi, Mkundi ni miongoni mwa kata mpya, lakini zina watu wengi na hazina miundombinu ya maji. Mheshimiwa Rais, tunatambua jitihada ambazo unazifanya. Umetuletea milioni 600, tayari tenki la maji limeshajengwa limekamilika, wanakamilisha kwa ajili ya usambazaji wa maji kupeleka kwenye yale maeneo. Lakini tumepata 1.2 bilioni ili ziongeze chanzo cha maji Mheshimiwa Rais, lakini bado fedha hizo hazitoshi kulingana na mahitaji makubwa yaliyopo. Tunaishukuru serikali yako Mheshimiwa Rais, tayari ulishaelekeza na umeshatutafutia zaidi ya euro milioni 70, zinaelekea karibia bilioni 200 au bilioni 180. Fedha hizi Mheshimiwa Rais, mkandarasi mwelekezi kwa maana ya mshauri amekwishapatikana na taratibu za upembuzi zimekwisha kuanza. Niombe sana Mheshimiwa Rais, mchakato huu uanze, uharakishwe ili wananchi hao waweze kupata maji. Na wameniambia wamejipanga katika kipindi cha miaka 5 hii Mheshimiwa Rais, utakapokuwa unaenda kugombea mara ya pili, tungependa manispaa yetu ibadilike na iwe jiji la Morogoro ili tuweze kuendana na hadhi ya kuwa katikati. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto za ardhi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, umefuta mashamba wilaya ya Kilosa na wabunge wa Kilosa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya Mikumi, yuko hapa mbunge wa Mikumi, lakini mbunge wa Kilosa Mheshimiwa Profesa anafanya maandalizi ya kesho kwa ajili ya mapokezi makubwa pale Dumila. Tunakushukuru sana, umetufutia ekari zaidi ya 45,000 na 30,000 karibia na 500 zitakwenda kuwagawia wananchi Mheshimiwa Rais, na zile zitakazobakia tutatafuta uwekezaji ili wananchi waweze kupata ajira. Tumewaelekeza wataalamu wetu wa ardhi, wameshaanza mchakato kwanza wa kuwatambua wananchi wote wenye uhitaji, lakini pili tuweze kuwagawia kwa utaratibu mzuri. Iko tabia ya baadhi wananchi, unamgawia ekari 5, baada ya muda fulani anauza, anakuja kuomba tena hana ardhi. Safari hii Mheshimiwa Rais tunagawa kwa vikundi. Kama tunagawa ekari mbili mbili au tatu tatu kila mtu, tutawaunganisha wawe watano, tuwasajili na ile hati itaandikwa kwa majina matano ili kuzuia uuzaji wa ile ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana, na Mheshimiwa Waziri alikuja hapa kutupa hayo maelekezo. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa la manispaa tulikuwa na mgogoro wa Star City wa muda mrefu. Mimi nimeukuta, nimekaa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, alikuja hapa Mheshimiwa Rais. Moja ya tatizo kubwa lilikuwa ni wananchi kutokupewa ardhi ambayo walipewa miaka ya 80 kipindi cha hayati Julius Kambarage Nyerere, rais wetu na muasisi wetu wa taifa letu. Mgogoro huo Mheshimiwa Rais tumeushamaliza. Ardhi hiyo 4500 imekwenda kwa wananchi na nimeshaielekeza manispaa ianze kupanga ardhi ile ili wananchi waweze kufaidika na waweze kupata utajiri wa kutokana na ardhi ambayo ni rasilimali asili iliyopo katika mkoa wetu kama ambavyo unatuelekeza sisi viongozi tunaokusaidia. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na changamoto ya machinga na hapa kuna hiyo changamoto kubwa ya machinga. Moja ya tatizo kubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni pango. Walikuwa wanachajishwa hela nyingi sana na manispaa yetu. Manispaa yetu imekuwa sikivu. Baada ya maelekezo yako uliyotoa Mwanza, wameweza kupunguza pango la hapa stendi. Wale ambao walikuwa wanalipa 400,000, walikuwa wanalipa 200,000, sasa walikuwa wanalipa 150,000, sasa watalipa shilingi 100,000. Na wale ambao walikuwa wanalipa 400,000 wameelekeza manispaa watalipa 200,000. Lakini kwa wale ambao Mheshimiwa Rais walifanyiwa fujo na baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu, kwanza niliwaelekeza manispaa, kuanzia sasa maelekezo yako tumeyatekeleza kwa vitendo. Hatutaki tena kuona matumizi ya jeshi la akiba au jeshi la mgambo likifanya operation katika mji wetu na manispaa yetu na mkoa wetu wa Morogoro. Hayo ni maelekezo uliyoyatoa, na mimi kama mwakilishi wako pamoja na wasaidizi wangu wakuu wa wilaya tumeshawaelekeza. Jeshi la akiba litafanya kazi ya kulinda mali zetu na majengo yaliyopo chini ya utaratibu wa halmashauri. Lakini la pili, walilalamikia juu ya pango ilikuwa kubwa sana. Vibanda au frame zilizokuwa chini zilikuwa zinachajiwa Mheshimiwa Rais kwa shilingi 300,000, na zilizokuwa juu ambako hata wateja wakuwepo walikuwa wanachajiwa shilingi 200,000. Mheshimiwa Rais, tulifanya maamuzi. Kwanza vibanda vya chini tulishusha kutoka 300,000 mpaka 100,000 ili waanze kulipa mwezi huu wa 7, na wote walipokea vizuri sana. Lakini vile vibanda vya juu Mheshimiwa Rais walivyokuwa wanachajiwa shilingi 200,000 na vyenyewe tulivishusha vikawa shilingi 100,000 kwa muda wa miaka 2. Kwanza wajipange vizuri, lakini pili wateja waweze kupatikana kwa wingi, ndio watakuja kwa sesi na kuona kama kuna haja ya kuongeza hizo gharama. Lakini wako wafanya biashara ndogo ndogo Mheshimiwa Rais, mama lishe pamoja na wadogo kabisa wanauza nyanya, vitunguu, ndizi, Wenyewe Mheshimiwa Rais, vizimba walikuwa wanachajiwa shilingi 20,000 kwa mwezi. Tumetoa kutoka 20,000 sasa watalipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Lakini nimeshaelekeza uongozi wetu wa wilaya tuanze mchakato kwanza wa kutambua masoko yetu ili kila mtu aweze kukaa kwenye soko ambalo litakuwa tumeliweka vizuri zaidi. Tayari uongozi wa wilaya Mheshimiwa Rais umeshatambua tunao wajasiriamali zaidi ya 320 na sasa wanaendelea kufanya biashara kwenye mabarabara, lakini tutakubaliana kwamba moja ya eneo letu kubwa ambalo bado lina nafasi nyingi ni eneo la soko kubwa la Chief Kingaru ambalo wewe Mheshimiwa Rais ukiwa makamu wa rais ulisimamia fedha zikapatikana na zaidi ya bilioni 18. Kwa hiyo tutaelekeza kuwapanga waweze watu wote kukaa pale na hivyo tuweze kupata maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais, wananchi wako na shauku na wewe, na niombe sana Mheshimiwa Rais, wako tayari kukusikiliza, lakini kadri tutakavyokupendeza, tutakavyoelekeza, tunaye mbunge mwenyeji anaweza kuomba kupata nafasi hata ya dakika moja, lakini wewe Mheshimiwa Rais utaweka utaratibu mzuri namna utakavyopangilia. Na wananchi hawa wana shauku na wewe Mheshimiwa Rais, na wamenituma nikuombe ikikupendeza. Wako Watanzania wengi sana Malinyi, Mlimba, Ulanga, Mvuha pamoja na maeneo ambako umetokea Mheshimiwa Rais. Utakapokuwa umetulia na kupata muda, tutaomba utupangie ratiba, na sisi tumejipanga. Hatuombi tu kwa jiji, tumejipanga na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani. Tunayo eneo la zaidi ya ekari 4500. Tunataka tulipange eneo lote liwe viwanda, ili tunapokwenda kukimbilia kwa jiji basi tuendane na hadhi ya kwa jiji, kwa sababu tutakuwa tumewekeza vizuri na vya kutosha. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana, tunakupenda sana. Nikuombe dakika moja tu kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa, angalau mwenyekiti wa chama wilaya asalimie na kukukaribisha, ili baadaye Mheshimiwa Rais tukukaribishe uendelee na itifaki. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, kwa niaba ya
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mwenyekiti wa chama, nimeingia hapa nimekaribishwa na bango la wauza matunda wana neno lao. Labda tungesikia hilo neno alafu tukaendelea.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Aje mmoja aseme kwa ufupi tusikie hilo neno.
Mama Samia, Rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mungu.
Asalamu alaikum wa Tanzania. Nimesimama hapa nikiwa kama mjasiriamali, mfanyabiashara ndogo ndogo soko la Mawenzi. Tuna changamoto na soko la Mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tuko nalo muda mrefu tunafanya biashara, lakini tunatokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama ilikuwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa, lakini tangia mwaka jana mpaka na mwaka huu pia imetokea changamoto kwa mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la Mawenzi. Tukilalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tumesema kwamba eneo la Posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama Posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi hii. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kwenda. Huko mnakotaka kutupeleka, huko mnakotaka kutupeleka si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi, tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu si za kuoza, kutuwekea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu hamuogopi. Mvua zinanyesha masika, mnataka kutufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini na sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa Posta hajafanya kitu chochote, na sisi tupo hapa kwa muda mrefu, mnashindwa kutuombea.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Tunalia, tunalia mpaka tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu, tunaua mitaji.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumekuelewa kijana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wa
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa pia mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu manispaa ya Morogoro. Hali ya kisiasa katika wilaya hii ni nzuri sana. La pili, ninaunga mkono yote aliyosema mkuu wetu wa mkoa juu ya manispaa, lakini niseme maneno mawili tu ambayo ameyaacha. La kwanza, viwanda. Mama, kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muliza, pamoja na kiwanda cha magunia. Canvas haifanyi kazi, Ceramic haifanyi kazi, Moroshu imekufa, Moploko haifanyi kazi, Tumbaku kiwanda kimefungwa, Mazava kilichokuwa kinachukua wanawake 99% na chenyewe kimefungwa. Vijana hawa wote walikuwa wanapata ajira kupitia viwanda hivyo. Mama, ninakuomba sana, kama ulivyo mama kwenye malezi, vijana hawa wapate ajira kwenye viwanda vile. Mambo yangu makubwa ni hayo tu. Kuna methali inasema, ukienda kwa jumbe kamalize, mimi nimalizie kwa ajira. Kila mmoja apate mkate wake kutokana na kwenye ajira. Kingine mama, niombe, tulipata ajali mbaya ya moto pembeni hapa mita kama 100. Kubwa ni kupitisha magari ya mizigo mikubwa katikati ya mji. Mama, ninakuomba barabara ya mizigo mikubwa kwa uwezo wako ipite pembeni, ijengwe nyingine ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa kwa ajili ya magari makubwa tu yanayobeba mizigo mizito, mafuta na vitu vingine. Ile mizigo ambayo inakwenda mikoa mingine na nchi nyingine isipite katikati ya mji wetu. Mama, asante sana, ninakushukuru. Karibu manispaa ya Morogoro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote.
Morogoro oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya na wote mliopo, wananchi wa Morogoro, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimekuja Morogoro kwa kazi maalumu ya mkutano utakaofanyika kesho wa kina mama wa Kikristo. Lakini nikasema nisimame niwasalimie. Hii bado sio ziara, nimesimama kuwasalimia. Nikipata muda kama ilivyoombwa nitakuja kwenye ziara ndani ya mkoa wote wa Morogoro. Lakini nizungumzie tu yale ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni la maji. Mkuu wa mkoa amesema vizuri kwamba kwa upande wa maji serikali inafanya jitihada. Tunajua kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mji wa Morogoro ni nusu, nusu wanapata, nusu bado. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunatafuta vyanzo vizuri vya maji, tutoe maji ili tuweze kusambaza maji kwa wananchi. Na kama alivyosema, fedha zimeletwa, hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini jengine tunalofanya, tumeangalia, Wizara ya Maji imeangalia chanzo chenu cha maji ambayo ni bwawa la Mindu. Na tumeona kwamba kwenye bwawa lile tope zimezidi kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo tumetafuta fedha ya kwenda kusafisha bwawa ili maji yawe mengi zaidi kuliko tope, na maji yale yaweze kupigwa Na kwenda kusafishwa na yaende kwa wananchi. Lakini pia tumegundua pia ndani ya Morogoro kutoka kwenye bwawa pale maji yakipigwa kuna mabomba kupasuka kutokana na pressure. Na pressure ile maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maji huku mwisho yanakokuja hayajaungwa kwa wingi sana, pressure inakuwa kubwa, mabomba yanapasuka. Niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, maji yapo si ya kutosha, nusu, lakini yatumike ili mabomba yale yanapopasuka. Ni rahisi kusema kwamba mabomba ni mabovu, lakini mabomba si mabovu, tatizo ni pressure ya maji inakuwa kubwa, kule mwisho yanakotumika yanatumika machache sana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Lakini swala la pili ni swala lililozungumzwa hapa, ni swala la ardhi, kwamba karibuni hapa serikali tulifuta mashamba kule Kilosa, lakini niombe sana uongozi wa mkoa, yale mashamba yalofutwa yende yakagawiwe kikweli kweli kwa wananchi. Lakini si tu kwa wananchi, nataka kuwapa taarifa kwamba sasa hivi ndani ya nchi yetu tunapokea wawekezaji wengi katika sekta ya kilimo, wanataka ardhi kubwa za kilimo. Sasa ukichukulia mashamba ambayo yamefutwa Kilosa, yangeweza kufaa kuwapa wawekezaji wakalima kwa kilimo kikubwa. Kwa hiyo kuwapa wananchi si tatizo, kwa sababu mwekezaji atakapokuja atazungumza na wananchi, labda waweze kumpisha kwa masharti watakayokubaliana na maeneo yale yatumike kwa kilimo kikubwa. Niombe sana, gaweni mashamba, lakini mengine bakisheni kwa ajili ya kilimo kikubwa cha uwekezaji. Swala jingine ambalo limezungumzwa hapa ni ili swala la wauza matunda, kwamba lile eneo ni la posta, lakini vile vile kuna watu wetu wanafanya biashara. Sasa mtuachie serikali tukatizame kazi ya posta kwenye hilo eneo na umuhimu wa wafanyabiashara wetu, tutapima na tutaleta maamuzi ya serikali. Jinsi tutakavyoona tutaleta maamuzi ya serikali. Kuhusu viwanda, ni kweli viwanda vingi vimefungwa na tunatakiwa kufufua viwanda, lakini kuna viwanda vingine kwa vyovyote vile hata hizo mashine zilizoko huko ndani zimeshakufa. Na viwanda hivi wafufuaji huwa wanaangalia soko na tija itakayopatikana. Sasa Morogoro mkilima sana mazao au mbegu za mafuta, kiwanda cha mafuta Moproco kitafufuka. Lazima atatokea mwekezaji aseme nafufua kiwanda kwa sababu Morogoro kuna mbegu nyingi za mafuta. Lakini kama hakuna, kiwanda kitabaki hakina kazi. Kwa hiyo na viwanda vingine ni hivyo hivyo. Nalotaka kuwapa moyo ni kwamba lile eneo ambalo lilikuwa na mgogoro la Star City, kama kuna eneo kule, kama alivyosema mkuu wa mkoa, naomba pimeni eneo. Watu wengi, wawekezaji wengi wanakuja kuweka viwanda, industrial parks, zile kongano za viwanda. Kwa hiyo tukipata eneo jipya kubwa, yatakuwa maeneo mazuri kwa kongano za viwanda. Na tukihakikisha Morogoro kuna maeneo wawekezaji wapo wengi sana, tutawaleta waweke makongano ya viwanda, watu wetu waweze kupata ajira. Kwa niombe sana viongozi, pimeni maeneo na mtuambie kwa uhakika kwamba kuna maeneo ambayo tunaweza tukaweka kongani za viwanda. Jambo jingine ambalo nataka nilizungumze ni hospitali ya wilaya. Hamkuzungumza, lakini najua kuna tatizo la hospitali ya wilaya. Ilianza mwaka 2018, haijamalizika mpaka leo. Mpaka leo imefikia 75%. Niwaombe sana viongozi wa halmashauri au viongozi wa jiji kuweka mkazo kwenye hospitali ile ikamilike kabisa kabisa, ili tulete vifaa tiba, tulete watumishi na huduma zianze kutoka kama tulivyotarajia au kama tulivyokusudia kwenye hospitali ile.
Tatizo jengine ni ubovu wa barabara hasa vijijini, na sishangai kuto kulisikia kwa sababu hapa tuko mjini. Tulichosikia ni barabara ya pembezoni. Sasa la barabara ya pembezoni tunalichukua, tutalipeleka kwa sekta husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, waangalie jinsi watakavyoweza kufanya, kama kuna njia ya kuweza kupita au vyovyote vile, lakini tunalibeba, tutazungumza na sekta husika na wenyewe watatupa jawabu ambayo tutairudisha kwenu. Lakini barabara za vijijini hasa maeneo ya kutoka Bigwa kwenda Kisaka, naambiwa barabara ni mbovu mno. Lakini la faraja ni kwamba tunakwenda kuongeza uwezo wa TARURA kiufundi na kifedha ili waweze kushughulikia barabara hizi. Lakini jengine niombe halmashauri ya Morogoro jiji, sijui jiji mji, manispaa ya Morogoro. Morogoro mna uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana kuanzia vyanzo vyenu mbalimbali, masoko, maeneo ya biashara na maeneo mengine. Niombe sana kwamba TARURA ndio wanaoshughulika na barabara za vijijini, na kule ni vijijini, sio kwako manispaa. Lakini nadhani mnaweza mkaja na mpango ambao halmashauri zikachangia, TARURA zikachangia, na kwa pamoja tukajenga barabara zetu zile ambazo zimeharibika na hazipitiki. Kwa sababu sheria imesema ni TARURA, kwa manispaa mnajiacha kabisa kabisa kabisa. Niombe sana niseme kwamba bajeti iliyopita, waheshimiwa wabunge wako hapa, nadhani tumerekebisha hicho kifungu na kusema kwamba kwa halmashauri zenye uwezo washirikiane na TARURA ili tuweze kujenga haraka barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo hilo jengine. Jengine nadhani la kiwanda cha tumbaku Morogoro. Naambiwa kina mgogoro kidogo na serikali, kuna masuala ya VAT refund, kuna deni la service levy. Tunashauri viongozi wa Wizara ya Kilimo, okay, ili tutalichukua kwenda kulifanyia kazi. Naambiwa kuna kijana amechora picha yangu naona nitaiona baadaye, watu wangu wataichukua na labda atoke tu nimuone huyo fundi aliyechora. Mchoraji oye, ameniwekea kabisa na bendera ya Tanzania. Nakushukuru mama, hongera, Mungu abariki kazi ya mkono wako. Ndugu zangu wa Morogoro, nadhani tumetumia muda mdogo kwa changamoto chache, kwa sababu mengi yalishafanywa na serikali. Yaliyobakia tunaendeleza kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie yale yote tuliyoyasema kwenye ilani, masuala ya elimu, maji, afya, umeme vijijini na maji, tunakwenda kuyafanyia kazi kikamilifu kama tulivyoelekezwa kwenye ilani. Mambo yote yanayomgusa mwananchi tunakwenda kuyafanyia kazi kikamilifu kama yalivyoelezwa kwenye ilani. Serikali yenu tumevaa njuga kuhakikisha shida zinazotokana na sekta hizo tunakwenda kuzimaliza. Lakini pia niseme masuala ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji, na yenyewe kama tulivyoeleza kwenye ilani, na tunajua kwamba kuna ya pembeni ya maombi kama lililotoka hapa la barabara ya bypass, hayo tutaangalia jinsi uwezo unavyokwenda, lakini yale ambayo yapo kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza yote. Watu wa Morogoro niwape hongera kwa mradi mkubwa. Morogoro mna miradi miwili mikubwa. Mna mradi wa reli inayokwenda kwa kasi, lakini pia mna mradi wa ufuaji umeme kwenye lile bwawa kule Morogoro, nanyi mmo katika hilo. Niwaombe sana tuwe walinzi wa hiyo miradi. Kila mradi unakopita, basi wale walioko katika eneo hilo wawe walinzi wa hiyo miradi, kwa sababu miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara katika miradi ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane kulinda maeneo miradi ile inakopita ikamilike vizuri na tupate manufaa ya baadaye. La mwisho ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho kabisa, kama nilivyosema, nimesimama hapa tusalimiane. Niwaone, mnione, tusalimiane. Tumeshasalimiana. Niliwaahidi nitakuja kwenye ziara ya mkoa na nitafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho kabisa niwaombe Mungu awabariki, nami mniruhusu niendelee na safari na mtuombee. Nigeuke huko eh? Unachukua picha eh? Haya bwana. Mtuombee Mungu atubariki nasi tufanye kazi vyema kwenye serikali yenu. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Morogoro oye! Morogoro oye! Haya, namalizia kuaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kila mtu akachape kazi pale alipo. Asanteni sana. Bibi anasemaje? Anasemaje bibi? Mpe, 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 msikilize. Mpe cha kusemea. Bibi anasemaje?
Nataka yule aliyoninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatuja kunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo langu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema kimilicho.
mimi mkulima wa mikonge kule area 5 Kichangani.
Ehe. Wamekunyang'anya eneo lako?
Nimekata mingoba mpaka mama nimeumia mguu kama hivi.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa mguu unanipa shida. Kila nikienda halmashauri ya mji hawanitekelezei vile ambapo ninavyosema mimi mwenyewe. Siku moja nimeenda wameniambia, wewe mzee umekata mingoba ngapi? Sasa mama, mimi kwa kweli naomba mamangu unitetee mie. Naomba unitetee sana.
Aya.
Sio mimi niko peke yangu, na wengine wamekufa. Tumekata mangoba, tumeumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia na kuniletea. Alafu tutaona haki yako inapatikana wapi.
Sawa mama. Sawa mama.
Na hakika jina lako liko kwenye hizo karatasi.
Ndio.
Na pakukupata umeandika kwenye hizo karatasi.
Mimi jina langu nakaa Kichangani.
Aya. Asante, asante mama.
Asante mama. Jamani, asanteni. Nikisikiliza shida za mmoja mmoja hapa hatutaondoka. Naomba sana, na tumesema kuna viongozi wa mkoa na wilaya, hao ndio wa kusikiliza shida na kuzitatua. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa mkoa na wilaya, anzeni kusikiliza shida hapa. Na hiyo mikono inaashiria kwamba shida hazisikilizwi. Na hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sikilizeni hizo shida alafu mzifanyie kazi. CCM oye! CCM haina wenyewe Morogoro. CCM oye! Namna hiyo bwana. Haya, asanteni sana.
Kama mama, ona ni kama mama. Heshima kwa mama, usiku na mchana najituma kuijenga kesho yetu wa Tanzania. Thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Nani kama mama? Mama, Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Hello mama, Mama Samia mama, ai, tunakushukuru sana mama, mama kwa busara na hekima, ai, jahazi unaliongoza vyema.
Yo, hadithi hadithi tamkolea. Hapo zamani za kale palitokea baba na mama mmoja walolea familia pamoja iloishi kwa furaha na amani iliyovutia mpaka majirani. Ikatokea siku moja, siku yenye majonzi, baba alitoa familia machozi, baba aliaga dunia, mama alishika usukani kuongoza njia, na mpaka leo anaiongoza familia ya Shidiso. Akatushika mikono, gurudumu kalikazia, na sasa familia inamwaminia mama.
Rais wetu Mama Samia,